Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Min irhasati nubuwa. Ujumbe wa leo tunazungumzia kunako baadhi ya karamati au miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyodhihiri kwake kabla ya kupewa utume. Yale yote ya kimiujiza yaliyokuwa ni khariqu lilada, yanavunja kawaida ya binadamu kuweza kufikiwa na vitu kama hivyo kabla ya utume. Kilugha ya Kiarabu tunaita irhaswatu, na baada ya utume tunaita muujizatu, miujiza. Kwa hizi irhaswat, baadhi ya matukio ambayo si ya kawaida yaliyomfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awalu ma akrama Allahu bihi sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallama qubaila nubuwatihi ru'ya sadiqa, la mwanzo kabisa ambalo Mwenyezi Mungu alimkirimu kwalo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kabla ya kupewa utume ni kuota ndoto za kweli. Alikuwa akiota ndoto, kila noyota inamthibitikia, inakuwa ya kweli. Fakana la yara ru'ya illa jaat kafalaqi subhi, ilikuwa haoni ndoto usiku ila inamuujia asubhi kama vile kupambazukiwa na subhi, yani anaiona mwangaza kabisa, vile alivyoona ndivyo yatakavyokuwa mambo. Wa kana la yamurru ala hajarin wala shajarin illa qala assalamu alayka ya Rasulullah, na alikuwa mtume katika miujiza ya kabla ya utume hapiti kulipita jiwe wala mti ila linasema jiwe lile au mti ule, assalamu alaika, linamsalimia mtume jiwe, amani iwe juu yako ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume, rehma na amani za Allah zimwendee yeye mwenyewe mtume, inni la a'rifu hajaran bimakka kana yusallimu alayya qabla an ub'atha inni la a'rifuhu al'an, hakika ya mimi nalijua jiwe. Hapo mtume ashapewa utume sasa, anasema nalijua jiwe ambalo liko Maka, lilokuwa jiwe hilo likinisalimia mimi kabla ya kupewa utume, nalijua. Inni la aarifuhu alana, sasa hivi nalijua, yani lile jiwe ambalo lilikuwa likimsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuwa mtume alipita siku moja maeneo kama hayo, akawaambia maswahaba kwamba mimi lile jiwe lililokuwa likinisalimia nalifahamu. Ina maana kama mtataka nikawaonyeshe, twendeni mkalione jiwe ambalo lilikuwa likinisalimia. Haya ni baadhi ya mambo ambayo si ya kawaida, ndio maana tukaita irhaswat. Si mambo ya kawaida kumtokea mtu yoyote yule kwamba mti unakusalimia, jiwe linakusalimia na vinginevyo ambavyo havikutajwa hapa. Haya yote yanaonyesha utukufu, uhakika na ukweli wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ametumwa kutoka kwa Mola, Mola ambaye ni Malikul Mulki, ni mfalme wa wafalme, yu'til mulka man yasha, anampa ufalme amtakaye, kama Allah alisema qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Sema uambie, Mwenyezi Mungu ni mfalme wa wafalme, anampa ufalme amtakaye na kumvua ufalme amtakaye, pia humtukuza amtakaye na kumdhalilisha amtakaye. Kwake yeye kheri zimejaa, na jua kila kitu ni muweza. Kwa hiyo utukufu huu alipewa mtume kwamba hata miti na mawe Vitamsalimia. Sasa usiweke mjadala ukaleta ubishi. Huyu ni mtume wa Allah na Allah ndiye anayetoa ufalme huu. Kufika mahala mpaka viumbe vya kawaida vikaweza kumsalimia bwana mtume. Na wala hili usiingiwe na wivu. Hata wewe liko lako umepewa. Kama ni tajiri pia kuna watu hawana pesa, umepewa wewe, pamoja kwamba sio muujiza, lakini pia ni kheri ambayo imekufikia na mwingine hana. Kama wewe ni kiongozi, mwanasiasa, una nafasi, ima mbunge ama waziri, basi ufahamu kwamba kuna watu wanautamani huo waziri umepewa wewe, na anayetoa ni Allah, na anatoa kwa kiwango gani ni yeye. Usiingize vituko na ukaingiza ufahari. Hivi ni vipawa Allah anampa mtakaye na akamnyima mtakaye. Yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdiru, anaitoa anaikunjua riziki kwa mtakaye na anaibana kwa mwingine. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.